Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka tunaendelea katika silsila ya kujuzana juu ya umuhimu wa dua nzito ambayo tunakuja kuifanya mnamo tarehe 30 mwezi huu, siku ya Alhamis, majira kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 6 mchana. Dua hii ni mujarabu sana sana sana, ni ile dua ambayo aliomba Nabiyullahi Suleiman ibn Daud alayhi salatu wassalam, na Allah subhanahu wa ta'ala akampa riziki iliyokuwa nyingi kabisa. Dua ambayo lau kama mimi pamoja nawe tukitekeleza zile shuruti, kwa maana masharti yake, na kisha kadhalika tukanyanyua mikono tukamwomba Allah subhanahu wa ta'ala, tukamwambia ya Rabbi, katika asbabi za utafutaji wetu, ya Allah, mja wako fulani katika asbabi za utafutaji wake, ya Rabbi mtilie baraka, ya Allah mjaalie utfa, ya Rabbi mjaalie mja wako ziada na wasaa katika riziki. Allah subhanahu wa ta'ala yu tayari kutupa mimi pamoja nawe yale ambayo tunayoyatamani na kuyataraji katika suala la tausii riziki, kwa maana kuwa na riziki nyingi na riziki nzuri, riziki ambayo tunayoitamani na kuitaraji kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la msingi ni wewe kufanya haraka sana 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 kujisajili. Ukiweza kujisajili wewe na familia yako ni bora zaidi, na Allah subhanahu wa ta'ala atajalia kila la kheri. Mashaallah, wapo baadhi ya watu ambao wamejisajili wao, wamesajili wake zao, wamesajili watoto zao, wamesajili wazazi wao pia, katika kuonyesha wema kutokana na ule wema waliofanyiwa wao na wazazi wao biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Je, ni zipi shurut za dua ya Nabii Suleiman bin Daudi alayhi salatu wassalam? Sharti zake zinakuja katika hali ifuatayo. Kabla hujaanza kujiombea dua Mwenyezi Mungu akufungulie na akupe riziki kutokana na asbabi, kazi unayofanya, biashara unayofanya, mipango uliokuwa nayo baina yako na watu, ili Allah akufungulie na akupe kile ambacho nacho kinachotakiwa. Jambo la kwanza hapo ulipomshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema alizokupa. Na kumshukuru Mwenyezi Mungu sio kusema tu alhamdulillah peke yake, bali ni vizuri uonyeshe athari ya neema za Mwenyezi Mungu alizokupa. Amekupa 100, basi toa hata shilingi 10, watafute watu wenye hali ngumu, toa, mwambie Mwenyezi Mungu, ninatoa hii ikiwa ni sehemu ya shukrani yangu katika kile ambacho wewe ulionipa ya Rabbi. Ninatoa hii ni shukrani yangu kutokana na neema ulionipa ewe Mola wangu. Allah atakufanyia sahali. Hili ni katika sharti la mwanzo katika shuruti za dua ya Nabii Suleiman bin Daud alayhi salatu wasalam. Lakini sharti la pili ni kumwaombea dua wazazi. Ikiwa wapo hai wazazi wako, basi katika dua tutakayoifanya tutaanza kwanza kuwaombea wazazi dua Ikiwa wapo hai, tutamwambia Mwenyezi Mungu, wazazi wa mja wako fulani, ya Rabbi wafanyie wepesi katika majambo yao, ya Rabbi wape neema, ya Rabbi wape nuru, ya Rabbi waponye, ya Rabbi wajalie wawe na hali iliyokuwa bora, kwa kuwa wao wameyafanya mema na mazuri kwa mja wako fulani. Ya Rabbi, nasi tunakuomba wazazi wake, ya Rabbi wafanyie mazuri ya aina kadha. Na ikiwa wazazi tayari wametangulia mbele ya haki, kwa maana tayari wamekwisha fariki, tutamwambia ya Rabbi warehemu wazazi wa mja wako fulani. Ya Allah, walimlea akiwa hali ya kuwa yafia, amekuwa mtu mzima kwa sasa, anafanya shughuli zake. Hii ni fadhila zilizotoka kwa wazazi wake, na sasa hawapo, wapo mbele ya haki. Ya Allah, tunakuomba warehemu, wape makazi mazuri wazazi wake ya Rabbi, katika hali za aina kadha. Hili ni katika sharti la pili miongoni mwa masharti ya dua ya Nabii Suleiman bin Daudi alayhi salatu wasalam. Kisha baada ya kufanya hayo, ndipo tunakwenda katika hatua ya tatu ambayo sasa tunaomba, tunasema ya Rabbi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sisi waja wako na waja wako ambao wamesajili majina yao ambao ni fulani na fulani na fulani na fulani, ya Rabbi tunakuomba wape riziki, riziki yenye wasaa, riziki iliyokuwa nyingi, wape asbabi za wao kupata riziki, wape neema kwa neema hizo ambazo watakazotengenezea kwazo akhira zao kwa hurma na utukufu wako Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, na ndio maana tunasema jisajili haraka. Idadi ambayo tunayohitaji ni ya watu 311, na mpaka sasa tayari tuna idadi ya watu 117. Kwa hiyo fanya haraka kabla idadi haijakamilika, utakuja kujikuta unakosa kuingia katika orodha ya watu ambao tutakaoshiriki vema katika dua hii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ni vipi unaweza kujiunga? Basi ni vizuri ututafute kupitia njia ya WhatsApp katika namba hiyo ambayo unayoiona hapo katika skrini yako. Bila shaka tutakupa taratibu za namna gani unaweza kujisajili, na bila shaka tutakusajili na tutakuweka katika daftari letu maalum biidhnillah, ili mnamo tarehe 30 ya mwezi huu tuweze kumwambia Allah tufanyie sahali kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, bila shaka tunasema adduau min ahammi libadat allati yuhibbuha Allahu azza wa jal, haythu annahu yuqarribu al-abd min rabbil alamin wa yaj'alu al-abda yash'uru annahu daiman fi ma'iyati Allahi subhanahu wa ta'ala. Bila shaka tunasema dua min ahammi libadat, dua ni katika ibada muhimu sana sana sana. Yani ukisikia dua usifanye ajizi, ukisikia dua usidelay delay, ukisikia dua kimbilia haraka mahala hapo. Kwa nini? Kwa sababu min ahammi libadat, ni miongoni mwa ibada zilizo muhimu sana sana sana, allati yuhibbuha Allahu, ibada ambazo Allah subhanahu wa ta'ala anazipenda. Yani dua ni katika ibada ambazo Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anazipenda, na ibada ni katika yani na dua ni katika ibada ambazo zinamsogeza mja kuwa karibu sana na Allah subhanahu wa ta'ala. Wayaj'alu al-abda yash'uru annahu daima fi ma'iyati llah, na inamfanya mja kujihisi ya kwamba kutokana na dua ambazo zinazofanyika mara kwa mara, mja anajihisi yupo na ukaribu sana na yupo na upamoja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dua zinakufanya wewe kujiona upo pamoja na Mola wako aliyekuumba, upo pamoja na Mola wako aliyekufanya wewe leo kuwa na kazi hiyo ulokuwa nayo, uko pamoja na Mola wako aliyekufanya leo kuwa na kipato hicho ulichokuwa nacho, kiwe kingi au kidogo, ndiyo yeye tunakwenda kumwambia atufanyie riziki zetu ziwe nyingi, sababu za utafutaji wetu, kwa maana kazi zetu, biashara zetu, viwanda vyetu, makampuni yetu na mengine mengi, Allah ayatilie baraka, ayatilie nuru, tupate faida, tupate neema, tupate baraka, tupate kile ambacho tunachokitamani kukipata, na Allah yu tayari kutufanyia kwa hurma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Miongoni mwa vipande vya dua ya Nabiyullahi Suleiman ibn Daud alayhim assalatu wassalam vilivyofanyiwa itnab katika aya hii ambayo inasema rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayhi wa ala walidai wa an a'mala salihan tarda wa adkhilni birahmatika fi ibadika salihin. Hapa sasa wataalamu na wenye maarifa wakafanya itnab, ndani yake yakatokea maneno yanayosomeka katika hali ifuatayo: Allahumma ya man yarzuqu an-ni'aba fi ushihi as'aluka ya karim ya rabbal arshil azim an tuwassi'a rizqi wa tajliba li alkhaira kullahu biqudratika wa rahmatika ya arhamar rahimin. Hii ni katika maneno mafupi yaliyotokana na aya ambayo ndani yake imebeba dua ya Nabii Suleiman bin Daudi ambayo aliomba Allah ampe riziki iliyokuwa nyingi, na Allah akampa riziki iliyokuwa nyingi. Nami pamoja nawe kwa taratibu zake mnamo tarehe 30 ya mwezi huu wa 9, siku ya Alhamis, majira saa 2 asubuhi mpaka saa 6 mchana, nasi tutasema na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia maneno aliyosema Nabii Suleiman kusema naye Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Allah akamjibu. Fanya haraka, jisajili sasa, wenzako tayari wamekushajihakikishia hilo na tayari nafsi zao zimetulia. Tunaomba uhai na salama ili tufike katika siku hiyo, na tunaamini huenda kupitia katika dua hii ya Nabii Suleiman kwako wewe pamoja nami ikawa mustajaba, ikawa ni dua makubula, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akatupa tunayoyataraji na kuyatamani kwa hurma na utukufu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unajionaje pindi ambapo utapoonyesha hisani yako kwa wazazi wako kwa kuwaombea dua? Yani kabla hatujaanza kumwambia Mwenyezi Mungu akufanyie wewe ya kwako, tunaanza kumwambia Mwenyezi Mungu awafanyie mazuri wazazi wako. Unajionaje wewe ambaye wazazi wako wametangulia mbele ya haki? Kabla hatujaanza kumwambia Mwenyezi Mungu ayatengeneze majambo yako, tunamwambia Mwenyezi Mungu wazazi wa mja wako fulani walotangulia katika mbele ya haki, ya Rabbi wajalie makazi yalokuwa mazuri unayoyaridhia kwa hurma na utukufu wako. Hivyo ndugu zangu, katika hali ya namna hii, fanya haraka. Wenzako washajihakikishia na tayari kwa sasa wameshachukua fursa na nafasi iliyokuwa bora kabisa katika daftari letu. Allah atajalia kila la kheri. Unajiungaje? Taratibu zipoje? Piga simu au tuma message au ingia katika WhatsApp katika namba hiyo ambayo unayoiona, tuwasiliane kupitia hapo, tutakupa utaratibu namna ulivyo, uwe nchi yoyote, uwe sehemu yoyote, basi bila shaka dua mahala popote inafika na majibu mahala popote yanapatikana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mtume anasema miongoni mwa dua zinazojibiwa ni mtu kumwombea ndugu yake bidhahri lghaib, hali ya kuwa huyo mtu yupo katika ardhi ya mbali, yuko maeneo ya mbali, na sisi tukakaa tukanyanyua mikono tukasema, Mwenyezi Mungu, wewe ndio mtengenezaji wa mambo, mtengenezee mja wako fulani aliye Uingereza, aliye Marekani, aliye Nigeria, aliye katika nchi kadha, aliye mkoa kadha, aliye katika maeneo kadha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatairejesha mikono yetu ikiwa sifuri, bali itarejea na tunachoomba, nawe utaanza kuona wepesi katika majambo yako, utaanza kuona wepesi wa bidhaa zinazopatikana katika kiwanda chako, katika idara yako. Utaona mambo yanakwenda kwa wepesi, riziki inakuja kwa wingi, riziki inakuwa na baraka, riziki inakuwa na kheri bila shaka. Ila Mwenyezi Mungu atujalie katika riziki atakayotupa kupitia katika dua ya Nabii Suleiman bin Daud iwe ni riziki ambayo itakayotufanya tutengeneze akhera zetu, isiwe ni riziki ambayo itakayotufanya tuachane na masala ya ibadat. Allah, tunakuomba kheri, usikose kuendelea kufuatilia vipindi vya maarifa ya dua ya Nabii Bin Daud, na ujiunge haraka. Huenda Allah subhanahu wa ta'ala anataka kufanyia jambo. Kwa nini haikuwa jana dua hii? Kwa nini haikuwa miaka iliyopita? Kwa nini tumeikusudia kuifanya katika mwezi huu? Huenda Mwenyezi Mungu ana makusudio yake, nawe jitahidi, huenda nawe utakuwa ni mmoja katika wale walioingia katika makusudio yake Allah subhanahu wa ta'ala, na huenda Allah akabadilisha maisha yangu mimi pamoja na ya kwako wewe kupitia katika dua hii biidhnillahi alkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.